Siku zote bana, mjumbe huwa hauawi, na kama ambavyo mmetutuma basi cha kufanya sisi huwa ni kuweza kufuata kile kitu ambacho tushakula kiapo kuwafanyia nyie watazamaji wetu, kwa sababu jukumu la kutafuta taarifa ni letu sisi, na always huwa nakusisitiza kwamba jukumu lako wewe ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili kupata unyama wote ambao inabidi kufikia kupitia Rick Media kwenye e-trending each and every day. Mimi naitwa Kida the best, behind the camera ni mnyama mkali kabisa, anaitwa the baddest Timona. Ufahamu tu kwamba tuko proud sponsored by Tecno Camon 15, simu mpya kutokea Tecno, lakini pia Drop Zone Technology, wauzaji wa laptops na kompyuta kali kabisa na vifaa vingine vikali kwa ajili ya laptop yako ama kompyuta yako. Pia unaweza kucheck Instagram, wanatumia Drop Zone TZ. Tangu mchana na siku ya jana pia mpaka leo pia, taarifa kubwa ni kumhusisha msanii wa muziki kutokea Rock City Mwanza, ambaye kiukweli amekuja na mambo fulani hivi ambayo yanazungumziwa zungumziwa sana, tukasema acha tumtafute, na kikubwa ambacho mimi kilini sukuma sana kusema acha nimtafute huyu jamaa bana, ilikuwa ni kuhusiana na post ambayo niliiona baadaye baadaye, nikasema hey, what's going on bana, mshikaji wetu imekuaje bana, niliona masuala fulani hivi ya famfam na nini, nikasema huyu jamaa kaingia wapi huko? And by the way, here we got Mo Music, umeona eh, tupige naye story bana kujua baba vipi mzuka
Mungu mwema sana kwaje?
bana, fresh. Naona tunazidi kujikinga na corona na kila kitu.
Sana sana sana. Yeah.
Discussion mitandaoni kwamba Mo sasa hivi bana mfuga kuku, Mo kawa mkulima na nini. Posti fulani hivi imezua utata kidogo. Naomba uweke sawa kwa mashabiki ambao wanaangalia kupitia Rick Media.
Unajua nilipotoa nyimbo ya Sunny Day ni Sunny Day ilifanya vizuri na naendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuna kampuni, unajua mimi tangu mwanzo nimekuwa nikizungumzia sana masuala ya mabiashara, kilimo na nini, ni kitu ambacho nakipenda. It doesn't mean kwamba eti sifanyi muziki, yani kilimo nakifanya kwa sababu kimeletwa na muziki. Kwa hiyo nilipata kuwa ambassador wa kampuni inaitwa Malembo Farm. Nafikiri leo ndo umefika, ni hapa. Ni kampuni ambayo inahusika na mambo ya kilimo, ufugaji, na mambo mengine mengi. Search naweza kukuambia hapa tuna mimea ya aina tofauti tofauti, tuna mabwawa ya samaki, tuna kuku, kuna nini. Sababu nakwambia kuna kuku hadi wa 500,000 yupo. Anauzwa 500,000, wengine 300,000. Yeah.
Huyo kuku anakuaje wewe mzee? Najua watu wameshtuka huko.
Utamuona baadaye. Lakini yupo kuku, yuko anauzwa jiwe 5 na unanunua pair, tukiwa ununua pair. Wana nyama fulani nyeusi. Kwa hiyo ni jambo fulani ambapo kwa hapa ina maana kama unataka kulima kilimo cha aina fulani, hapa ndo unapata msaada kwa mawazo na vitendo. Kwa hiyo wanaenda kuandalia na shamba lilivyo mpaka mwisho. Kama unataka ufugaji wa samaki, kuna sample ambazo unataka, unaambiwa unataka ufuge samaki wa aina gani, tutakufugia hivi, itakuwa hivi, and then maisha na mengine yanaendelea.
So wakati watu wanapambana na corona, deals zinaingia fresh tu kwa Mo Music.
Of course, sure.
Hii meza imemuingizia kama shilingi ngapi hivi Mo?
Hiyo mambo ya kipato tuwezi kusema kwa sababu hiyo ni jambo la siri kidogo. Mtu anaweza kusema hapo ukaanza kupigiwa simu za madeni tena. Lakini tunashukuru Mungu. Mungu anasaidia, na nafikiri hii michakato ndio inasaidia mpaka hata mzunguko wa nyimbo zangu unakuwa mzuri na vitu kama hivyo.
Turudi kwenye mziki wa Mo Music. It's been a while mzee. Watu walikuwa wanatamani sana kusikia ladha na I thank God kwamba tunasikia sasa hivi back to back za hapa na pale ambazo zinakuwa zinakuja. Niambie ni ngoma gani ya kwako wewe mwenyewe ambayo ni ngoma yako bora ya muda wote?
Wangu bora muda wote. Mimi nyimbo zangu zote huwa naziandaa kwa namna yake. Lakini nyimbo yangu ambayo ni bora kwa miaka yote nafikiri ni Almasi. Ya Almasi. Ni sikuifanyia video, lakini it's one of my best song. Nafikiri ni kwa sababu tu ya mambo ambayo ndio ujana ulikuwa unaingia hii kienzi hiyo, kwa hiyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio nyimbo yangu, lakini nyimbo zangu zote huwa naziandaa katika maandalizi mazuri, kwa hiyo zote nazipenda.
Haina noma bana. Wimbo wa Basi Nenda, moja kati ya ngoma ambazo nikitaja tu hivyo watu wanafahamu kwamba ni Mo Music. Ulifika mjini kabla yako. Yaani wakati wewe bado hujafikiria kabisa kusema nini na nini, wimbo ukafika mbali zaidi, umeona eh? Na nahisi mashabiki wanaotaka zaidi mziki wa Mo Music kuliko wanavyomhitaji Mo Music kwa sasa.
Yes, sijajua kwa sababu mimi nahitajika, mimi ni unajua nikwambie kitu hapa katikati nilikuwa niko mbali sana na media, niko mbali na kurelease nyimbo, ni kwa sababu na ikazuka maswali mengi sana. Nimefeli kwenye mziki, yakazuka maswali kwamba nime drop na nini, na ni kwa sababu neno ukimya sitaki kulisikia tena. Ndio maana nilikuwa chimbo kwa sababu nilikuwa naandaa package ya production ya video, production za audio, ili kwamba nikianza kurelease nisiambiwe kwamba kwa nini ulikuwa kimya. Lakini mimi nafikiri watu hawahitaji tu mziki, wanahitaji na music, kwa sababu huwezi ukahitaji shamba, ukahitaji mavuno alafu shamba ulitaki. Hiyo inakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba wanahitaji vitu vyote viwili.
Najua hili pia ni swali la watu wengi sana ambao pia bado wanakutazama na naamini pia wamefungua kumtazama Mo kwa sababu ni mashabiki wako, die hard fan since day one. Na nadhani inabidi uliweke sawa katika hili. Unadhani Mo alikwama wapi na bado anakwama wapi?
Moja kukwama. Sijawahi. Na huwa sipendi hilo swali.
Huenda labda alikwamishwa wapi?
Sikuwa mimi ni kusema tu sikuwahi kukwamishwa na sijawahi kukwamishwa na sitakuja kukwamishwa nasema. Kwa sababu mimi nilipokuwa kwenye management nilikuwa tayari na nyimbo kama 4 nadhani. Ndio nikaondoka baada ya nini? Baada ya nyimbo ya Skendo. Nikaachana, nikaterminate mkataba na management yangu. Kwa hiyo from hapo nilipumzika kufanya nini? Production, kujitafuta. Who is Mo, anatakiwa afanye nini kwa sababu alikuwa na management sasa hivi hana. Kwa hiyo ilichukua wakati mgumu sana mimi kujitafuta. Hapo ndo mkwamio wa kwanza ambao unauzungumza inawezekana ulianzia kuwa hapo. Kwa hiyo baada ya mimi kujitafuta na kujipata, hapa katikati nikawa natoa nyimbo za ili kwamba watu waone tu kwamba bado still yupo, lakini sikuwa nazisimamia kwa namna yake. Kwa hiyo baada ya kujitafuta na kujipata, nikasema kwamba naandaa production nzuri ambazo nitatafuta comeback nzuri. Nafikiri wana tunaiona. Tumeweza kwenye Sunny Day, tumetengeza comeback ya kibabe, tumeachia miezi miwili, tumeachia ngoma nyingine na itakuwa inafuatisha hivyo. Kwa hiyo ina maana Mo hakuwahi kukwama, hajawahi na hata kuja kukwama.
Mo Music alilewa ustaa.
Sidhani kama kuna mtu huwa analewa star. Mimi nafikiri neema inapokuja inakuja na ukubwa wa aina yake. Kwa hiyo mimi neema yangu ilikuja na ukubwa wa aina yake. Kwanza nilikuwa shuleni, nilikuwa bado mdogo, nilikuwa sijajua mambo. Kwa hiyo neema ilivyokuja ilikuja imemwagika kuliko mvua, sio mvua, ni mafuriko ya neema. Kwa hiyo watu walikuwa ni tafsiri tofauti kwa sababu niko, lakini sikuwahi kubadilika wala kufanya chochote.
Kile kipindi ambacho ulitajwa sana kuingia kwenye matumizi ya pombe kupindukia, ilikuwa ni stress ama ilikuwa ni kujipongeza baada ya mafanikio ya ngoma zako?
Mimi sikuwahi kuwa na skendo ya pombe, isipokuwa baada ya mimi kuachana na uongozi wangu kulikuwa na propaganda ambazo zilikuwa zinawekwa chini kwamba mimi ni mlevi, kwanza sijui kuimba na vitu vingine vingi. Though ni unajua mnapogombana na mtu kila mtu anaangalia silaha ya kumpigia mtu, kama kuna panga pembeni, kuna jiwe. Kwa ina maana kulikuwa na kila mtu na silaha zake za kumsema mwenzie na nini. Nafikiri aliisha na mimi na management yangu mpaka sasa hivi tuko sawa na ni washikaji na though tu hatufanyi kazi. Lakini kipindi cha ugomvi kwa kila mtu alikuwa anarusha maneno kutokana na vile alivyokuwa anahitaji. Kwa hiyo nilizungumzwa mimi ni mlevi, lakini hebu ngoja nikwambie, sikuwahi kuonekana mimi nimedondoka kwenye mtalo hata picha yangu moja. Sikuwahi kuonekana nimeshinda baa hata siku moja. Sikuwahi kuenda kwenye interview yoyote nimelewa. Sikuwahi kuonekana kwenye show nimepigwa picha nimekosea kuimba au nimedondoka kwenye jukwaa. Sasa huu ni mlevi wa aina gani? Kwa hiyo lazima tujue kwamba watu wanapandikizwa vitu na stili walikuwa navyo. Lakini far from that sikuwahi kuwa na nani kama hiyo.
Hili ni swala ambalo linawatafuna kila siku. Hivi ni kweli wasanii wa Mwanza wanavimba wanapokuwa on top?
Sisi tunaandamwa sana. Na mimi nafikiri mti wenye matunda ni ule unaopigwa mawe. Sisi wasanii wa Mwanza, kwanza kwa kujua Mwanza ndio sehemu ambayo kuna wasanii wanajua kuimba vizuri. Sisemi tu kujua kuimba, kujua kuimba vizuri tunaongoza. Ukiona kwamba watu wanasemwa sana, sio? Utamsemea labda Baraka ni mtu anaongea na nini. Lakini kwa nini nasema vile? Paso utu aliokuwa nao Baraka ni mtu ni msema ukweli. Yankila yuko pale anafanya vizuri still. Kulewa ustar ni kwa kwanza hamnaga hiyo issue kwamba mtu anaelewa star, anaelewa ustar. Na hii ni kutofautisha kitu kimoja. Kwa nini wanasema ni wasanii wa Mwanza peke yake? Kwani Mwanza kuna nini? Mimi si msanii wa Tanzania, ila tu origin yangu ni huko. Kwa hiyo kwa nini? Na imekuwa imepandikizwa sana hii kitu. Nafikiri ni haya mambo unajua yanakuta kwa studio. Watu wanakutana studio, wanapiga story studio. Kama kuna presenter pale limeshachukuliwa, haliongelei tena studio, limehamia radio kwa watangazaji. Likitoka kwa watangazaji linasemwa kwenye mic. Likisema kwenye mic, watu wakisikia wanaamini. Kwa doesn't mean kwamba wasanii wa Mwanza hatuko hivyo, na hii itawakosesha, inaenda kuwakosesha wadogo zetu ambao watahitaji management baadaye na kuonekana Mwanza, lakini Mwanza no, we are not like that.
Swala la adabu na ndio yanayozungumzwa, lakini pia kuna kipindi ambacho inasemekana zilikuwa haziivi, umeona kila Baraka Mo, umeona hii inasababishwa na nini yani? Yani anapokuja mmoja wengine wanavimba, inakuwa vipi? Hizi figisu zimekaaje?
Hizo nakwambia ndo rumors hizi ambazo mtu anaamini. Mimi ni mwana Baraka ni mwanangu kinoma noma. Yaani Kila ni mwanangu kinoma noma. Sijui kina Duboy kina nani wote. Sasa hii inakuja inaletwa na watu wa mikoa tofauti ambao wanahisi inawezekana mkoa wa Mwanza una vipaji vizuri ambao wanataka kuvidestroy. Lakini sio kitu kizuri na nakikemea kinoma.
Haina noma bana. Ukipewa tuzo ya heshima uidedicate kwa mtu mmoja tu wa muhimu kabisa katika mziki wako, utampatia nani?
Tuzo ya heshima. Tamdedicate McDennis Mgata. McDennis ni moja kati ya meneja aliyenitoa kutoka Mwanza mpaka hapa na mpaka kunisukuma mpaka hii knowledge ya kwamba muziki unatakiwa uwe hivi uwe hivi mpaka leo naishi nayo.
Sawa sawa bana. Lollipop, watu wanamfahamu kama Goodluck Gozbert. Ana nafasi gani kwenye historia ya muziki wa Mo Music?
Kwanza ni moja kati ya rafiki, ndugu na jamaa kwangu. Na let's say inawezekana ikawa ni nani kwako, tuliwahi kuwa na ugomvi lakini mpaka sasa hivi tuko poa na yes, tutegemee vitu vikubwa na vizuri. Hakuna tena ugomvi mimi na Goodluck Gozbert and all that. Lakini Goodluck Gozbert amenifahamu nikiwa sija record nyimbo, no, nimesha record. Alikuja kuniomba aturekodi naye. Nilikuwa kwenye tamasha. Akaniomba, nikaenda kutoka record. Ngoma ya kwanza katoka, ngoma ya pili tukarekodi, basi nenda. Na mpaka hivyo. Kwa hiyo namtem kama ni moja kati ya mtu aliyenipiga msasa mkubwa sana mpaka mimi kuwa Mo Music.
Haina noma bana. Mahusiano yenu kwa sasa kama ulivyosema yako poa, au sio eh? Zile stories za kwamba kugandamizia na nini zilikuwa zinaitwa na management, so ziliisha.
Si kwanza zitahusika so mimi si msanii wa hivyo. Sunny Day nimerecord That's Me, nimerekodi Zambia. Hakukuwa na mtu yeyote huko ambao kusema kwamba njoo gandamizie. Haya, Beautiful nimerekodi Mwanza. That's my, huo ni mwandiko wangu. Bajaji ni mimi. So nitagandamizia wapi sasa? So mimi ni talented pure.
Wasanii wa Mwanza bana, turudi tena. Najua leo kuna mengi ambayo mimi napenda kuwawakilisha watu wanaokuwa wanayazungumza. So tunapopata nafasi tuliojaliwa kidogo kukaa na nyie hivi inabidi tuyafikishe bana. Mna historia ya kuachana vibaya sana na management. Kuna kitu gani behind? Kiweke sawa, ndio inavyosemekana.
Yani hiyo kama nakuambia tena. Watu wa Mwanza tunasukumiwa sana hivi vitu. Eti akitoka Konde Boy kwa Simba ni mtu poa. Baraka akitoka na management nyingine eti msanii wa Mwanza anadharau. Kwa sababu gani? Kwa hiyo watu tupime hivi vitu, sio kila wewe huwezi kujua ndani ya humo management kuna nini. Na msanii wa Mbeya akiachana na huko, si ni wa Mbeya pia. Kwa hiyo it means kwamba kutoka kwenye management haimaanishi wewe ni msanii wa wapi. Wasanii wangapi wameacha management zao? Diamond Platnumz mwenyewe ashaachana na management ya nini ya Al Jazeera Entertainment. Kwani ni wa Mwanza? Kwa hiyo doesn't mean yoyote anaweza kaachana na management ikiwa mkataba wake uko sawa sawa. Kwa hiyo isisemwe tu ni wasanii wa Mwanza.
Kuna kipindi ambacho Mo alizishutumu sana media kutompa support na kudai kwamba anapigiwa figisu. Nao hali ikoje?
Swali lako umeliuliza ni straight, lakini kama lina kona nyingi, lina makosa mengi kwa uulizaji wake.
Nisahihishe hapo.
Mimi sikuwahi kusema kwenye management, kwa mimi kwenye media kwamba na eti napigiwa figisu nasema nini, hapana. Kulikuwa tu na vivuli fulani vinaniandama nyuma, and then Mwenyezi Mungu amejalia tuko poa.
Sasa hivi hali iko fresh.
Mimi niko poa.
Zile kwaro za hapa na pale ambazo zinasababisha kazi za Mo zisiende zimeisha.
Zimeisha.
Nafikiri ni yale ambayo tulisema ya kuachana na management kwa namna fulani. Wanaleta
Yeah, huwa inatokea hivyo. Sababu hamna mtu atakubali kwamba umetoka kwangu and then ninufaike na yani wewe uende alafu mimi nibaki na hivyo. Lazima kunakuwa na hasira fulani.
Sawa sawa bana. Mo Music tuongelee kidogo bana sakata. Mo sasa hivi kufika Mwanza bana inabidi uwe na bodyguard.
Kwa sababu gani?
Tayari ushakinukisha na nini?
Hizo you heard? Au useme nini?
Niulize sijui, yani niulize kwa mimi najibu swali gani?
Hapo unanisimulia sasa.
Nakusimuliaje? Yaani umesikia nini? Sijajua yani.
Kwa sababu sasa hivi watu wanaogopa kusafiri kwa sababu ya corona, lakini wanaogopa kwa sababu ya soja.
Soja kafanyaje? Sasa ndo nakusikiliza.
Kulikuwa na haja yoyote ya kudate na video queen au huwa wanajirahisisha?
Mimi sijadate na Vixen yoyote. Nafikiri imekuja hii kwa sababu ya mimi kumtumia Vixen kwenye video zote mbili. Nimemtumia kwenye Sunny Day, nimemtumia kwenye Beautiful. Yeah, nafikiri hiyo mimi nilifanya kwa ili kuweza kusimamisha wadada wa Mwanza wajue Vixen ni kazi.
Ikabidi atumike mara mbili.
Sio ikabidi atumike, mimi nikabidi nimtumie mara mbili ili kumweka awe common, aweze kuna ni wengine.
Kwa hiyo hizi ambazo zinakuwa zinaendelea za hapa na pale za wewe kuchukua apartments, na mimi ninapofahamu mji wa Mwanza ilikuwa rahisi yeye kufika nyumbani sababu route Mission Town zote zinafahamika.
Unajua unaposhoot video, baada ya video kuna lazima mfly. Sure, lazima kwa sababu umefanya kazi kubwa. Kwa hiyo tulichukua apartment kwa sababu ya kuenjoy pia.
Lakini bwanake hakufahamu na mwanadada anadai kwamba alikuwa ameshalewa, kwa hiyo michezo yako na Bamuyu na nini. Hii ilikuwa imekaaje? Nani ambaye alikuwa anabeba msalaba? Sababu
Hiyo ni personal life ya jamaa na mpenzi wake. Kwa hiyo sisi hatukutakiwa kujua watu kama jamii wangeamaliza kule au wangenitafuta mimi bwana imekuwaje. Kwa sababu mimi huwa naandaa budget ya Vixen, naandaa budget ya chakula, naandaa budget ya kushoot video na kila mtu namkabidhi majukumu yake. Swala la kuleta Vixen lilikuwa linamhusu Hakim Bamuyu. Swala la mambo mengine lilikuwa linahusu mimi na watu wengine. Kwa hiyo kwamba swala lilikuja na lilikuwaje mimi siwezi kuelewa kwa sababu kila mtu tuliamka asubuhi na kila mtu akachukua 50 zake.
Tuliuliza juzi kati kwenye WhatsApp yetu pale Instagram, tuna session yetu ya WhatsApp au vipi, tukauliza kuhusiana na heshima ya Video Vixen, wanapata kama ilivyo au imekuwa ni swala fulani ambao hawapati kama ilivyo. Tulisikia watu walidisi sana baada ya kusikia bajeti yako kwa Video Vixen ilikuwa shilingi 100,000. Watu wakahisi nini nani, lakini pia wanatajwa sana kutumika, mnawatumia kimwili alafu hela napo pia inakuwa mizinguo na nini. Wewe emu ongea kuwatetea wasanii wenzako kwa ila mambo wanakuwa wanatupiwa. Waelezee Vixen wanakuwaje.
Vixen kuheshimika inatokana na unavyojichukulia na thamani yako jinsi unavyotaka iwe, sio? Jinsi unavyojichukulia ndio thamani yako itakuwa. Lakini totally kwa Vixen wa Tanzania wengi ndio huwa tunalipa hiyo bei 100,000, lakini sio kwamba eti ndio tunawalipa, wanasaidia pia mziki wetu. Tunatoa ile sio kwa sababu eti chukua hii tunakulipa, hapana. Kunywa maji, tufanye kazi, tusapotiane, ndio inakuwa hivyo. Sio kwamba eti gharama yake ya video inakuwa hivyo, tulipi pesa, tunalipa support, au sio bwana? Kwa hiyo of course hapa hatujafikia level ya kwamba Vixen alipo 500,000, alipo bei gani, bado hujafikia nani. Muziki wetu bado unahitaji vitu vingi sana, kupush, kufanya nini, sio? Lakini swala la kwamba mimi kusema kwamba watu wananichukulia 100,000 ni hela ndogo, wasifikirie kwamba eti mimi nalipa mtu 100,000. Mimi nalipa support, sio? Kwa swali lingine ulisema nini?
Ni hilo hilo la kuweza kuwatetea wasanii kwamba mnawatumia, na of course umesema kwamba mnawalipa 100,000, lakini pia bado kuna gharama za kufurahia baada ya kushoot.
Atakuja alikotoka, atakula chakula, atavaa mavazi, sio mavazi ambayo mimi namkodia, ni mavazi ambayo ananunulia. Nywele atatengeneza na kila kitu, na kurudi atarudi na hatatumia tena ile yake nani. Kwa hiyo unakuta gharama pale zimefika kwenye 200,000. Sio bwana? Lakini vile vile ule utu unamtendea, sio bwana? Lakini yeye pia atapata deals kutoka kwenye hiyo video yako. Akaweza kujiongeza sasa. Kuna makampuni atamtaka, atangaze masoko ya sabuni, atangaze sijui nini na vitu kama hivyo.
Kusema kwenye kuwainua nafikiri kama ulivyosema labda kumtumia mara mbili ndio imeleta utata. Kulikuwa na haja yote ya kumtumia video ya kwanza na ya pili au ndio huyo ulikuwa unataka atoke?
Hivi tumeshai kuhoji kwa nini Kanumba amecheza sana na Johari? Eti sio kweli. Nafikiri alikuwa anapenda character anayocheza Johari. Mimi nilipenda alichokifanya yule sister kwenye Sunny Day. Alafu hii ya pili nimekuja nikasema bana huyu anatakiwa awe icon. Mwanza tuna icon. Mbona huku Dar kuna video vixen ambao wanajulikana? Lazima tutengeneze watu wetu. Kwa ndo tulichokifanya.
Kwenye kuitafuta icon ndio hivyo tena, ushafungiwa mipaka baba.
Hamna mtu anaweza kunifungia mpaka bwana. Hamna.
Mwanza home nini, kwa hiyo anytime.
Anytime.
Neno moja kwa mshikaji labda aweze kufahamu kwamba iko hivi na hivi.
Mwanza ni kwetu. That's my jungle.
Lini unatinga?
Anytime, hata sasa hivi nikiamua, that's my jungle.
Kwa sababu imeshatangazwa rasmi, labda hujachukua hatua za kwenda kutoa taarifa labda kwenye vyombo vya usalama kwamba umeshatishiwa amani kwamba ukitua Mwanza bana tutapata exclusive kubwa sana ambayo hatujawahi kupata kuhusu Mo Music. Ile kauli unaichukuliaje?
Ndio maana nasema napuuzia kwa sababu hataweza. Na jiamini 100%. 100%. That's my jungle. Ile ni poli langu.
Unategemea wauni baba au judo?
No. Mimi vyote vile. Kama nitamloga sana, kama vitu vyote vile. Natumia silaha zote.
Mbwai mbwai bana. Haya bana Mo, tupe list ya wasanii watatu ambao sasa hivi unawasikiliza sana na unaamini kwamba hawa ndio top 3 wako kwa sasa Bongo Tanzania, ambao kiukweli unaona yes, hawa wana deserve kuwa hapa na wanafanya vizuri pia, wanaipeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania.
Mo Music, Mo Music, Mo Music.
Tupe sifa zake kwa nini?
Mwimbaji mzuri. Ni mtunzi mzuri pia. Ana focus pia.
Nikuongezee moja, unawainua pia ma video vixen wa Mo.
Sawa, na yenyewe ni sawa nzuri.
Aina noma bana. Muziki wa Mo Music kwa sasa unaweza kuuzungumziaje kuhusiana na ngoma mpya ambayo umetoa na nini?
Sijui nikwambiaje. Na umeshajiuliza sasa hivi ndo nafikiri ndo nyimbo zangu ni moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri kwenye msimu wa corona. Ni moja kati ya vitu ambavyo kwanza unaona nimepata endorsements za nani kama hii ambapo upo sasa hivi ambayo ni Marembo Farm. Nimezungumzia mwanzo, sio? Na ukaanza kushangaa kuna kuku mpaka wa 500,000.
Kuku weusi nyama yake hapo.
Kwa sasa ina maana it means kwamba ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba ngoma zinaenda na opportunities zinapatikana, kwa hiyo iko hivyo.
Haina noma bana Mo. Kama kuna swali ambalo sijauliza na ungependa pia kuliweka sawa kupitia Rick Media, nafasi ni ya kwako.
Kwanza nipende kuwashukuru sana watu wanao support. Wao nishukuru Rick Media, moja kati ya online TV ambayo ina habari zenye nini niseme, zenye uhakika, au sio? Lakini kikubwa niseme ni kushukuru sana mtu ambaye unaendelea kufuatilia muziki wangu. Nipende kukuambia kama unapenda kilimo, onana na sisi Malembo Farm, au sio? Kingine kwenye mtandao wangu wa YouTube, I mean channel yangu ya YouTube account natumia Mo Music, Instagram Mo_music TZ. Pale utagonga link kwenye bio na utaenda moja kwa moja kupeleka kwenye YouTube account yangu.
Haina noma bana. Wakati unatumia kamera yako kutokea Tecno na kutumia Tecno Camon 15, hakikisha kwamba pia huchelewi kabisa kuingia dukani, na duka si lingine bali ni Drop Zone TZ au Drop Zone Technology, kuweza kupata laptop yako kali kabisa na vifaa vyako vizuri kabisa ili kuweza kuenjoy na laptop yako. So hao ni wauzaji pia wa laptops ambao wako na sisi kabisa kuna e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Kide the Best, but before tujamaliza, huyu jamaa ametuambia kuna kuku hapa bwana 500,000. Ngoja tuwacheki kidogo. Mo, njoo hapa tumalize mubishi. Najua watu bado wanawaza, hawa kuku wa 500,000 wakoje? Wazee, tuna kuku wa 500,000 hapa. Yuko wapi?
Wewe hapa.
Yupo hapo ndani.
Umemuona mtoto.
Mbona kuku mwenyewe kama kuku kama mbuni fulani hivi.
Jiwe tano hiyo mzee wangu.
Jiwe tano. Na nyama yake ndo umesema nyeusi.
So unaiona black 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 eh. Kwa hiyo ukichukua wawili una milioni hapo. Ukichukua wawili mlio hapo.
Milio. Hatari. Sema baba hapo inaonekana ubalozi umelamba hela ndefu sana baba.
Kwa nini?
Sababu kama kuku wawili tu 500,000.
Yeah, of course ni kampuni si kubwa baba. Kampuni kubwa.
I know, big shout out to my producer, lakini pia behind the camera anaitwa The Baddest Mo. This is E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Kid the Best one more time. Tulikuwa na Mo Music. We out here. Yeah.